Tuko kwenye msiba wa dada yetu Maunda Zorro, tunakutana na kaka yake tuseme, kwa sababu wote ni watu wa Kigamboni hawa. Tuzungumze naye Zedianto. Kwa upande wake najua amezungumza juzi, lakini leo ni siku ya mwisho ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Braza yetu Zedianto atakuwa na mengi labda ya kuzungumza hapa. Bro, pole sana kwa msiba ambao umewatokea wasanii wote.
Nashukuru sana ndugu yangu, shukrani sana.
Kupitia maisha ambayo ameishi Maunda Zorro kwenye mziki na maisha yake ya kawaida, kuna kitu gani ambacho Zedianto hata kisahau kila ambavyo akisikiliza nyimbo zile ambazo zitakuwa ameziimba Maunda Zorro, kitakuwa unakumbuka kitu gani?
Namba moja kikubwa ni upekee, lakini namba mbili ni mtu ambaye unajua kipindi ambacho Maunda anachomoka ilikuwa ni msimu ule ule ambao wa kipindi chetu kile, tumetoka msimu mmoja, sawa. Nakumbuka hata 2007 2008 katika issue ya tuzo alichukua tuzo ya upcoming artist, kitu kama hiko nakumbuka, sawa. Kwa alikuwa ni mtu ambaye kidogo Max aliweka mwamko fulani mkubwa kwa wasanii wa kike kwa kipindi kile, kwa sababu wasanii wa kike walikuwa ni wachache mno. Sawa, kwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na upekee katika uimbaji na ndio sababu kubwa pia ikampelekea kuweza kubeba tuzo kwa kipindi kile pale, na nadhani pia kwa sababu tunatokea katika mifupa ya waimbaji, kwa hiyo aliweza kuitingisha sanaa ya Bongo Flava kwa upande wa kike kwa kipindi kile pale, na hata pia aina ya uimbaji wake naona pia kuna wasanii wengi ambao walichipukia hapo katikati wakaja na aina ile ile ya flavor ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na lifestyle fulani pia ya kipekee yake sana, tofauti na wasanii wengi wa kike. Yeah.
Maunda Zorro, tofauti na hivyo unamzungumziaje hasa hasa katika maisha yake? Kwa sababu tumeona wasanii wengi, watu ni wengi wametokea. Unahisi Maunda Zorro alikuwa anaishi vizuri sana na jamii ilikuwa inamzunguka na wasanii wenzake ama vipi mpaka mwitikio huu umekuwa mkubwa sana sana katika msiba wake?
Siku zote unajua sifa mbaya huwa inavuma zaidi, lakini kwa dada yetu hatukuona iko kitu. Na tangu ameanza kujulikana katika ulimwengu wa sanaa na raia kuweza kumfahamu vizuri mpaka nakufa, hakuna mtu ambaye anaona matukio, ambaye ameona matukio yake au ambaye ameona amesikia sifa zake chafu. Kwa hivyo ndivyo alivyokuwa anaishi, kwa sababu light kama angekuwa ni mtu mwenye matukio tofauti, maana yake kipindi hiki cha msiba tu basi pia tungeona mambo mengi. Sawa, lakini kitu ambacho tunashukuru mpaka wakati huu hakuna taarifa yote mbaya, na tunaomba Mwenyezi Mungu pia isitokee, kwa sababu ndio tayari ameshafikia hatima. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na lifestyle, mimi naamini alikuwa anaishi vizuri na watu, na ndio sababu kubwa hata mapokeo pia yamekuwa ni makubwa pia watu, na hata mazingira ukienda katika masuala ya michango, nashukuru Mungu tumekimbizana sana katika issue za michango ndani ya masaa 24 tumeweza kidogo kwa nafasi fulani kutimiza takriban 90% ya lengo. Yeah.
Ukizungumzia kwa wasanii wa kike, labda ni dada yao ambao wamejifunza vitu vingi zaidi kutoka kwake. Unadhani sasa kwa wasanii wa kike atakuwa wamempoteza dada ambaye alikuwa anatakiwa awaonyeshe njia za kupita na wao kufikia sehemu fulani?
Hilo linawezekana, lakini mimi nasema nakuja katika kitabia labda. Yeye alikuwa ni mtu fulani wa kupenda kufurahi zaidi, sawa, mtu wa kujiachia, sawa, mtu wa kupenda kufurahi na watu pasipo kuangalia nafasi yake ikoje. Alikuwa anaweza kujumuika na watu wote nani kawaida. Lakini kitu ambacho naweza kusema labda tunapaswa kuweka kama ni somo, huyu mtu siku ambayo anafariki ilikuwa ni siku ambayo yupo katikati ya furaha yake, alafu ghafla ile furaha ikakatika na umauti ukawa umeingia hapo. Hili ni somo kwetu, kwa sababu sisi ni nafsi kama alivyokuwa yeye. Kwa ikiwa yeye ameweza kukatika kwa design kama zile pale, ameweza kupotea kwa mazingira kama hayo, ila hali anatoka katika mazingira yake ya kufurahi na anaelekea pengine nyumbani kupumzika na umauti unamkuta, maanake hata sisi pia haishindikani. Kwa nadhani hapa kuna elimu kubwa kwetu na tuna kila sababu ya kujifunza kitu kupitia haya. Kwa kuna yale ambayo tunafanya kimtandao katika hali ya kuboost kazi zetu, matokeo yetu, design kama hizo hapo. Tuna kila sababu kuangalia na kupima, lakini kama tunafanya tufanye kwa kiasi, sije kafikia hatua unadondoka mtu, unakuja kukutana na mazonge mazonge yako tu kimtandao, mtandao yote yako public design kama hizo sio poa.
Mmoja kati ya msanii ambaye mara nyingi anatokeaga kwenye matatizo mbalimbali ni Zedianto. Mara nyingi huwa kunapokuwa na misiba huwa anakutana na wewe. Unadhani wasanii wengine wanashindwa vipi kufanya kama ambavyo unafanya wewe? Zedianto ana nini cha upekee mpaka huwa kwenye mashida kama hizi, misiba nini, huwa unakuwa unaonekana mara nyingi, lakini wapo wasanii ambao hata asikie nini hawezi kutokea?
Kila mtu ana nafsi yake, kila mtu ana mapokeo yake, lakini wengine majukumu wanachukulia kwamba ni sehemu kubwa ya maisha yao kuliko jambo lingine lote la dharura ambalo anaweza akajitokeza. Mimi najichukulia kwamba mimi ni mfu mtarajiwa, sawa. Kwa hiyo na katika mazingira halisi yaliyopo, huenda nisitangulie mimi kwa wakati huu, lakini nikawa na mtoto wangu na wife na nani, wanaweza pia wakanitangulia. Kimaisha iko hivyo. Kwa hiyo sasa Lazima tujiweke katika mazingira hali zote. Katika bata tushirikiane pamoja na marafiki na ndugu na jamaa, sawa, lakini pia katika changamoto kama hizi lazima tushirikiane nao, kwa sababu changamoto muda wote saa yote huwa inatokea. Inawezekana ikawa kwangu au miongoni mwa watu walionizunguka. Kwa mfano, katika magrupu yetu ya wasanii wakati huu kidogo tumekuwa na itikadi za kuchangishana pindipo changamoto zinapokuwa zinatokea. Sawa, aidha maradhi mazito kwa huyo kwa msanii husika au miongoni mwa mmoja kati ya familia yake, au masuala ya vifo yakitokea huwa tunachangishana. Sawa. Hii inaashiria wazi kabisa kwamba kwa mfano ndani ya miezi 6 tuna watu takriban zaidi ya watu 10 ambao maximum wamefiwa na ndugu zao au wamepata matatizo ya kuumwa design kama hizo. Sasa hii pekee yake inakuwa ni somo tosha. Maana yake kwamba ikiwa mtu anaweza kumuguza ndugu yake, maana yake hata una ndugu unaweza kuuguza vile vile. Ikiwa mtu anazika ndugu yake, maana yake una ndugu unaweza ukazika vile vile. Ikiwa huyu amekatika design kama hizo, maana yake hata mimi naweza nikakatika vile vile. Maana yake lazima tuishi kwa kubalance. Bila hivyo itakapofika kwako unaweza kushtukia mwisho wa siku unazika peke yako. Hii changamoto ya.
Sasa wasanii ambao hawanakuwa hawatokei kwenye misiba kama hivi, una kipi cha kuambia?
Mimi nasema ujue kuweza kumzika mtu, kuzika ni ibada, sawa. Kifo ni ibada na kuweza kumstiri pia mtu ni sehemu kubwa ya ibada. Mimi ombi langu ni kwao ni moja tu. Ningependa kushauri kwamba tushikamane katika furaha zetu na changamoto zetu, kusudi likitokea la kutokea na watu pia watu waweze kukimbilia. Lakini ukiwa mtu sio kuonekana, maanake pia huenda utawatia uzito pia baada likitokea upande wako watu wakashindwa kuja vile vile kukusupport. Lakini leo kwa dada yetu, kwa mfano mfupi, kutoka na Banana vile anavyoishi na watu, kutoka Maunda vile anavyoishi na watu, mchango kabla ya masaa 24 tumefikia 90% ya malengo. Lakini kwa sababu hawa watu wanaishi vizuri na jamaa zao na marafiki pia. Lakini ingekuwa tofauti na hapo, sidhani hata kama 10,000 ingefika hapo. Changamoto.
Bwana msanii wa Bongo Flava Z Anto unataka kuzungumza naye, nadhani utakuwa umemuelewa zaidi. Asante sana bro.
Shukrani sana.
Bwana
Ni ibada, sawa. Kifo ni ibada na kuweza kumstiri pia mtu ni sehemu kubwa ya ibada. Mimi ombi langu ni kwao ni moja tu. Ningependa kushauri kwamba tushikamane katika furaha zetu na changamoto zetu, kusudi likitokea la kutokea na watu pia watu waweze kukimbilia. Lakini ukiwa mtu sio kuonekana, maanake pia huenda utawatia uzito pia baada likitokea upande wako watu wakashindwa kuja vile vile kukusupport. Lakini leo kwa dada yetu, kwa mfano mfupi, kutoka na Banana vile anavyoishi na watu, kutoka Maunda vile anavyoishi na watu, mchango kabla ya masaa 24 tumefikia 90% ya malengo. Lakini kwa sababu hawa watu wanaishi vizuri na jamaa zao na marafiki pia. Lakini ingekuwa tofauti na hapo, sidhani hata kama 10,000 ingefika hapo. Changamoto.
Bwana msanii wa Bongo Flava Z Anto unataka kuzungumza naye, nadhani utakuwa umemuelewa zaidi. Asante sana bro.
Shukrani sana.
Bwana.